Ni kweli nimepokea msiba wa binti yangu Magreth Liberat Mashuwe, na mimi mwenyewe naitwa Liberat Mashuwe, ni mzaliwa kijiji cha Shimbi Kati, nafanya shughuli zangu Dar es Salaam, na binti yangu tumejitahidi kama familia kuhakikisha tumemsomesha kwa gharama kubwa na kwa nguvu zetu zote, ili baadaye awe msaada kwetu na kwa msaada kwa taifa. Lakini kwa masikitiko makubwa tumepokea habari za kuuawa kwa mtoto wetu huko chuoni Morogoro. Walipata habari kwamba walimteka wakamuua kikatili. Na mimi nashukuru Mungu kwamba naamini kwamba serikali yetu, kwa msaada wa serikali yetu na kwa msaada wa jeshi la polisi, na imani kabisa kwamba watafanya kazi yao vizuri, na najua wahalifu watakamatwa tu na watakuwa fundisho kwa wengine. Naamini pia serikali hii ya mama yetu Samia ni serikali ambayo inajali watoto wake na hasa wanavyuo secondary school. Naamini kabisa kwamba walioko chini yake watafanya kazi yake kuwaokoa maisha ya watoto wengine ambao wako hatarini. Na binti yetu alikuwa na matarajio makubwa ya kulisaidia taifa. Amesoma mambo ya mazingira na sayansi. Msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni binti ambaye alikuwa na moyo mkuu wa kuitumikia familia na serikali. Sasa tumempoteza, lakini pia alikuwa na matarajio makubwa. Ana mdogo wake aliyefuatana naye, wadogo zake wawili wadogo ambao amepishana nao kwa miaka 20. Yeye ana miaka 24, wadogo zake waliozaliwa nao mmoja ana miaka 5 na mmoja ana miezi 6. Hawa alikuwa amedhamiria kabisa, anahakikisha kwamba atawasaidia na kuwasomesha. Hasa kweli kama sisi tumeshakuwa watu wazee na tunasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, tulikuwa tunajua huyu nguvu hii, huyu kijana hatatusaidia kuwasaidia wadogo zake, lakini ndio hivyo, mwandishi wa habari, mambo yamekuwa ndio hivyo. Naomba tu serikali tusaidie katika kuhakikisha kwamba matendo haya mabaya yanakomeshwa.
Mi naitwa Jennifer Abraham Kimario, ni mama mkubwa wa Magreth Liberat Mashuwe. Kiukweli tumesikitika sana kwa sababu huu msiba umetokea katika hali ambayo ni ya utata. Mtoto ameuliwa kinyama, mtoto ameteswa sana. Yaani tunashindwa tueleze vipi tukiwa kama wazazi. Kikubwa zaidi si tunaomba jeshi la polisi na wote wenye msaada kwetu sisi watusaidie swala hili ili liweze kufikia tamati, kwamba waliofanya unyama huu ni akina nani na wako wapi. Kwa uchungu sana, kwa masikitiko makubwa, mtoto wetu bado mdogo, ndo kwanza amemaliza degree yake. Tulitamani tumuone akipiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa sisi kama sisi hatuna chochote tunachokielewa, hakuna chochote tunachokijua, hakuna chochote tunachokihisi zaidi ya kuachia jeshi la polisi ambao ndo watakaotusaidia zaidi.